Naam, karibu katika chaneli yetu ya JR Sport Kitaa News. Na leo hii tunakusogezea taarifa inayomhusu kiungo wa klabu ya Yanga Haruna Hakizimana NIYONZIMA. Kiungo huyu wa klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Rwanda. Na kama ni mgeni hapa, naomba usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza na utakuwa umefanya jambo jema kwetu. Naam. Ikumbukwe kuwa timu ya taifa ya Rwanda iliita kikosi chake ambacho kitacheza mechi za kufuzu AFCON. Naye Haruna NIYONZIMA alikuwepo ndani ya kikosi kilichotajwa. Sasa hapo jana usiku Haruna Hakizimana Elfazili NIYONZIMA alipata ajali mbaya iliyohusisha gari aina ya lori pamoja na gari lake dogo. Ndani ya gari hilo alikuwepo yeye pamoja na familia yake. Na kikubwa ni kwamba Haruna Hakizimana NIYONZIMA alikuwepo ndani ya gari hilo na hajaumia wala ndani ya walioko ndani ya gari hilo hakuna aliyekuwa ameumia na wote wanaendelea vizuri. Haruna Hakizimana NIYONZIMA alipata ajali hiyo akitokea Nyamata, alikuwa akienda Kigali ambako ndiyo nyumbani kwao. Haruna Hakizimana NIYONZIMA huyu fundi wengi wanapenda kumuita Fabregas, alikuwa akitokea Nyamata kwenda Kigali. Ikumbuke kuwa Haruna Hakizimana NIYONZIMA msimu uliopita amecheza ndani ya klabu ya Simba. Amecheza kwa mafanikio ya aina yake, alikuwa kiungo tegemezi, tunaweza kusema tegemezi kwa sababu ni mechi nyingi ametumika Haruna Hakizimana NIYONZIMA, na msimu jana ndipo amejiunga na klabu ya Yanga akitokea timu ya Simba Sport Club. Haruna NIYONZIMA amecheza Yanga kwa msimu huu, ni msimu wa pili. Alicheza msimu wa 2017-18, 2018-19 akajiunga na klabu ya Simba akacheza msimu mmoja. 2019 na 20 amejiunga na klabu ya Simba msimu wa 2020 21 amejiunga na klabu ya Yanga. Hizo ni taarifa zilizokuwa zimetufikia na ambazo zinamhusu kiungo fundi huyu wa raia wa Kinyarwanda Haruna Hakizimana NIYONZIMA ambaye pia ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Na tutaendelea kukuletea taarifa zinazo muhusu Haruna Hakizimana NIYONZIMA na nini kinaendelea na uchunguzi unaendelea, nini chanzo cha ajali hiyo. Tutakapozipata tutakufikishia. Tunaomba usisahau kusubscribe ili kuendelea na updates zinazohusu